Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tumekuja kumtembelea sahibu wetu, kipenzi wetu, rafiki wetu Sheikh Othman Michael hapa kubadilishana mawili matatu. Lakini kama ilivyo ukifika kwa shekhe, basi sisi chakula chetu ni kuongea. Kwa hiyo lazima tukae chini japo dakika 3, 4, 5 ili tuseme chochote. Mimi niseme jambo moja tu. Mabwana, sisi ni watu. Mimi ninasema nao wananitazama na kunisikiliza. Mungu katika dunia akikuumba mtu umebeba dhima kubwa sana. Tena umebeba lawama kubwa sana, tena isiyokuwa na kifani. Na kwa sababu upo katika dunia kutafuta moja katika mawili, aidha unataka pepo au unataka moto. Na pata tabu sana, kuna baadhi ya watu siku ya Kiyama watatamani kumwambia Mungu, bora duniani ungetuumba sisi kuwa wanyama. Hawa wanyama katika dunia ambao tunawaona na kuwaita kwamba hawana akili, na hawana akili kweli, kwa sababu mama ataingiliwa na kaka, kaka atamuingilia dada, toto ataingiliwa na baba. Ni kweli hawana akili, lakini itafika mahala siku ya Kiyama baadhi ya watu watatamani bora wangeumbwa duniani kuwa wanyama. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, atasema yule ambaye kapinga sheria za Mungu akaishi duniani kwa maisha anayoyataka mwenyewe, hakuishi duniani kwa mistari ambayo Mungu anaitaka, atasema Rabbi, bora mi duniani ungeniumba mnyama, siku ya leo nikageuzwa kuwa mchanga. Maana yake nini? Aliishi katika dunia katika misingi sio ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili nalo ni tatizo kubwa sana tuliokuwa nalo, na kwa sababu tu Mungu hateremshi adhabu kwa sasa, na ndio maana kila mtu anafanya anachokitaka. Mimi nafikaga mahala namwambiaga Mwenyezi Mungu, kama Mungu ungekuwa unapokea ushauri basi wa kwangu ungeufanya namba moja. Alafu kama najiuliza, haya Shafi wewe unasemaje? Namwambia Mungu, ile adhana inapigwa, Allahu akbar, Allahu akbar, huyu anacheza drafti, huyu anapika, huyu anaendesha gari. Basi Mungu ungejalia zinatoka bakora, mtu anakula bakora, anayempiga bakora hamuoni, ili asalimike na bakora akimbilie msikitini. Mimi nadhani dunia yote ingekaa sawa, na kesho yake saa 6:15 ungekuwa unamkumbusha mwenzio, mwana, unakumbuka jana? Lakini Mungu, inna hadainahu sabil imma shakira wa imma kafura, kakuachia wewe njia mbili, ukitaka fata, ukitaka acha. Lakini kuna malaika mkono wako wa kulia na kuna malaika mkono wako wa kushoto, wanaandika mema na wanaandika mabaya yao. Ndugu zangu wa Kiislamu, ukitazama hii dunia inavyokwenda sasa, unaona kabisa kwamba sisi tuko katika zama za mwisho. Mimi bwana, nimekulia Dar es Salaam, nimesoma shule ya msingi Ilala Kasulo. Lakini wakati tunaishi maisha ya utoto hapa Dar es Salaam, unaona kabisa tulikuwa katika misingi ya dini. Mimi nimesoma fi sabilillahi hapo Malapa. Pale nyuma kuna Neema Luali Nyota, ndio chuo ambacho mimi nimesoma. Lakini unakuta unasomeshwa katika misingi ya dini, unaanza kupenda dini yako hali ya kuwa ukiwa mtoto kabisa. Hata ile mazingira ya mtaani unakuta ni mazingira ya dini. Mimi niseme kipindi cha zamani sana, miaka ya 90 mwanzoni kabisa, hapa Buguruni hapa Sheikh Uthmani, silikuwa tunatizama wali wa Kizaramo hapa pale shule ya chama pale, tunatazama wali wa Kizaramo wanachezwa. Chakula cha mchana mi binafsi nilikuwa nakula polisi. Yaani saa 7 ikifika, najua saa hizi kituo cha polisi wanapika, tunaenda tunakula pale. Amani kabisa ilitawala. Lakini sasa hivi nenda kale polisi, utachopatana nacho nichi. Wamekuja watu wameingizwa huko sasa hivi wana roho mbaya hatari. Sasa nenda usiende ukutane mkuu wa gereza sasa apewe mzalamu. Wazalamu wana hatari sasa. Kishapewa mkuu wa gereza uzalamuni utakoma.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia Morogoro hapo Mzalamu ndo kakabidhiwa ukuu wa gereza. Basi Jumapili siku wafungwa wanatakiwa wapumzike, yeye ndo anaenda kuchukua migoma, anawapelekea pale wafungwa wanacheza ngoma mpaka asubuhi. Wafungwa wawili wakamwambia, bwana, sisi tumechoka hii ngoma hatuwezi, tunaumwa. Akamwambia basi nyinyi mtacheza draft. Wale wakaona draft si unakaa tu. Huwezi kuamini Sheikh Othman aliwapeleka uwanja wa mpira mita 100. Afule uwanja wote ndo wakachora draft ule. Kete ya kuchezea ilikuwa tofali. Sasa ule wako uingie kingi, unapigwa tofali la pili. Unakula tatu zile, unabeba lile tofali. Lakini yani dunia tu tayari kawa watu wamebadilika kabisa. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu mnaotusikiliza, wallahi turudini kwa Mwenyezi Mungu. Mimi narudia tena swala la mwisho, hususan kwenye kuswali. Jamii nyingi sana haiswali. Na niseme usiposwali ukafa, mimi nadhani hakuna mbadala zaidi ya moto. Yaani kama unaondoka katika dunia we huswali, yani we hakuna mjadala zaidi ya motoni. Unajua watu wa peponi Sheikh Othman watamuomba Mungu, wanataka wakawaone watu wa motoni. Watapofika kule watamwambia Mungu, turuhusu tuwaulize hawa. Tuambie waulizeni swali moja tu. Ma salakakum fi saqar, nini kimekuingizeni huko? Watasema qalu lam nakum minal musallina, hatukuwa wenye kuswali. Shekhe, kama unakufa bila kuswali, watu wasome hata itimamia, motoni utaenda tu. Tukubali tukatae, utakwenda. Kwa nini? Kwa sababu wewe huna chombo cha kufanya thawabu zako ziendelee kuingia. Yaani tunaishi katika dunia, hatuna chombo ambacho kinafanya hata tukifa thawabu ziendelee kuingia. Kwa mfano wewe umesajili laini ya simu. Nikupe mfano Tigo, Voda, Airtel, Zantel, unaona unazojua wewe. Lakini mwanamume wewe toka usajili laini yako, hutii vocha, hupigi, hupigiwi, hutumi message, umekaa nayo tu laini yako. Baada ya miezi mitatu Sheikh Othman inafanyaje?
Afungwa.
Inafungwa. Sasa ikifika mahala miezi mitatu Sheikh Othman unamkumbuka, ngoja nimtilie ndugu yangu Sheikh Shafi pesa. Unatuma ile 300,000, kuna dada kaekwa special pa. Anakuambia hiyo laini unayojaribu kutuma pesa imefanyaje? Imefungiwa, mzigo hauingii. Sasa Uislamu ndo laini yako. Huu Uislamu shekhe ndo laini yetu. Sasa kuna mtu toka apate laini yake ya Uislamu, huyu mtu huyu yeye hapigi simu manake aswali huyu. Hatumi message manake hatoi sadaka. Kakaa tu na laini yake, kakaa tu. Akishakufa sisi tunakaa pale sasa tunamwambia Mungu, thawabu hizi zipeleke kwa mtu fulani. Mungu anatuambia hiyo laini hiyo mnayojaribu kutuma thawabu hiyo imefanyaje hiyo? Imefungiwa, haingii kitu. Sasa tuzifanye active line zetu, tuefanye ibada wala tusikate tamaa. Usifikirie umezini mara ngapi, usifikirie umedhulumu mara ngapi, usifikirie umeiba mara ngapi, usifikirie umefanya maasi mara ngapi. Kuanzia leo wewe rudi kwa Allah na inshallah Mungu atakusamehe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wallahi pia amemalizia Ustaz Shafi Shomari, hata sijui nani bingwa, kila mmoja naona anamshinda mwenziwe. Huu ndio utukufu wa Uislamu tuliokuwa nao, alhamdulillah. Na muda mchache pia shekhe wetu pia Abubakar Sifa pia ameingia hapa, na sisi tumezidi kufarijika, alhamdulillahi rabbil alamina. Nasi tunaomba tukome hapa insha Allah, yatakayokuja baadaye taambizana. Usisahau kusubscribe katika online zilizokuwepo mbele hapo, hasatan Othman Michael Online TV. Wacha niifagirie kwa sababu ndo nyumba yangu hii, insha Allah khair. Asanteni sana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.